Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
And of course The Minutes TV haijakuacha mbali kukusogezea moja kati ya story ambayo imemake headlines siku ya leo, na story ambayo imemake headlines siku ya leo inakusanywa na mambo mengi sana baada ya mheshimiwa au mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kufunguka au kuongea na waandishi wa habari kuhusiana na ishu ambayo inawahusisha watu wengi au ishu ambayo imeteka hisia za watu wengi sana katika taifa letu la Tanzania, lakini not only in Tanzania tu, lakini East Africa pamoja na dunia nzima. Ukiangalia CNN wamezungumzia, lakini na vyombo vya habari vikubwa vingi vimezungumzia, pamoja na BBC wameizungumzia hiyo ishu ya Mo Dewji. Lema alichokiongea kwamba amefanya utafiti, ameenda sehemu ambayo Mo Dewji alikuwa ametekwa. Kuna kamera nyingi sana ambazo zilikuwa zipo katika huo mtaa, na katika utafiti wake ameiomba serikali kwamba inatakiwa iache ishu ya kumtafuta Mo Dewji na kutoa zile sababu ambazo of course zinaweza zikawa ni chanzo cha kumtafu au kumleta Mo Dewji kwa asilimia ana 100% kwamba serikali ina either imemficha Mo Dewji au ina ishu gani ambayo inaendelea. Lema alichokiongea kitu kingine, amemuomba polisi au kamanda Kangi Lugola kwamba inawezekana ana siri kubwa anaielewa kuhusu Mo Dewji kutekwa. Mimi na wewe hatujajua mpaka sasa hivi kitu gani ambacho kinaendelea. Kupitia The Minutes TV tutakuwa na kuletea story mob ambayo inamhusu Mo Dewji kupatikana kwake au kutopatikana kwake. Una kipi cha kucomment? Comment kupitia comment section hapo chini. Mimi naitwa Bonis David, Instagram, Facebook pamoja na Twitter napatikana, na kama una kitu chochote unaweza kucheki WhatsApp kupitia 0768465131. Asante.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.